Akifika pale, haleluya, Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa nikitoka kule Shanzu kufika pale Majaoni nikaonana na Yesu, haleluya. Huku kavaa miniskirt shehe. Anasema haleluya, kapiga miniskirt kamkosoa Mungu na mwenyewe mia atakazi 50 okay?
Unapoweka 100 weka na 24, unakwenda kubarikiwa mwaka huu. Mwaka wa 24 ni mwaka wa kubarikiwa.
24 24.
Ukiweka 1000 weka na 24, unakwenda kubarikiwa nyota yako leo.
Washirikina wale waganga wa kishirikina wenye kupenda kupiga tunguli wamepata hiyo ujanja huo, wanawatapeli watu. Napiga ramli ya kioo shilingi 50, ramli ya mbao shilingi 100. Na wengi wanakwenda kwenye ramli, haswa akina mama, wanawake wanapenda kwenda kwa waganga washirikina. Akiona bwanake kidogo hamuelewelewi bwanake, anamwambia mbona mume wangu siku hizi simuelewi, labda na nyumba ndogo, nende kwa mtaalamu, nende nikaangalie, peperu peperu, puka puka, mpaka kwa mganga mshirikina tu. Akifika pale anaambiwa haya, kaa. Ganga anaanza kuimba nyimbo zake za kishirikina, majini kulanga mwanga shilanga, mwanga shilanga, mauani mama mauani, kila siku nalala uani, haya kibwengo mtoto wa pwani. Wana nyimbo za maajabu wale waganga. Kibwengo mtoto wa pwani.
Anasema kwa jina, kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina la Yesu,
Pepo toka katika jina la Yesu. Haleluya.
Endelea.
Yosefu.
Yosefu anahepa.
Inaenda kusema watashika nyoka.
Mpe Yosefu walioamini wakabatizwa wakaokoka watashika nini? Anasema nianze mimi
Rafiki yangu mjanja sana mwalimu.
Alafu ile nyoka siku nyingi chakula panya na njaa, kitia mkono tu basi.
Asema wewe ndio uanze kumshika kwanza. Ona nataka yeye aumwe alafu wewe bado umehepa.
Huyu ameokoka. Maliza.
Anasema.
Ni muweza asiyewezeshwa, heshima na uweza una yeye hata milele. Amin, amin, amin. Na kumtakia rehma na amani wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma ili kuja kukamilisha dini yake ambayo ni dini ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu katika imani na wale ndugu zetu wasiokuwa Waislamu katika ubinadamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kuwa hapa siku tatu, kwani huu si uwezo wetu bali ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyetuwezesha kuwa maeneo haya ili kuweza kufikisha ujumbe wake katika vitabu vitakatifu ambavyo vitabu hivyo walipewa mitume na manabii. Maana leo dini ziko nyingi, kuna Uislamu, kuna Ukristo, kuna Hare Rama, Hare Krishna, Hindu, Baniani, Kalasinga, zote hizi ni dini. Lakini ipi dini ya mitume na manabii? Lakini kabla sijaingia kuitafuta dini ya mitume na manabii katika vitabu, lazima tujue nini maana ya neno dini. Unapotamka neno dini, neno hili umelitamka kwa lugha ya Kiarabu. Neno dini unapolitamka, unalitamka katika lugha ya Kiarabu.
Nini maana yake kwa Kiswahili? Kuna baadhi ya watu wanasema mimi si mtu wa dini, maana dini haimpeleki mtu popote. Basi mtu huyu hajajua maana ya neno dini. Neno dini ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili maana yake nini? Kwa Kiswahili maana yake ni njia. Kwa Kiswahili maana yake ni njia. Ndiyo maana ya neno dini. Au maana nyingine ya neno dini ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu aliyopangiwa na Mungu aishi katika mfumo huo. Ndio wanaita neno dini, mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu aliyopangiwa na Mungu aishi katika mfumo huo, yani katika njia hiyo. Ndio maana ya neno dini kwa Kiarabu. Sasa watu wanasema kwamba mimi si mtu wa dini, hajajua maana ya neno dini, hajajua maana ya neno dini. Kiswahili lugha ya taifa kimetokana na lugha mbili. Hichi Kiswahili hiki lugha ya taifa la Kenya kimepatikana na lugha mbili. Lugha ya kwanza Kiarabu na Kibantu, ndio tukapata Kiswahili. Ndio mara nyingi katika maneno ya Kiswahili maneno mengi yako ya Kiarabu, kama neno Alhamis. Alhamis ni katika lugha ya Kiarabu, Aljuma, Ijumaa lugha ya Kiarabu, lakini wanasema ni Kiswahili. Kuna maneno katika kitabu cha Mathayo 4:10, Yesu anasema hao tenashara Yesu aliwatuma akiwaambia, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Neno tenashara, ashara liko ndani ya Biblia. Nini maana yake kwa Kiswahili? Maana yake ni 12. Lakini wenzetu wasiokuwa Waislamu wanayasoma haya maneno bila kuelewa yametoka wapi. Hii lugha hii ya Kiswahili imepatikana vipi? Lakini mada ya leo ni ipi dini ya mitume? Ikiwa dini ni njia, hawa mitume na manabii walikuwa na njia gani? Maana leo kuna Uislamu, kuna Ukristo, Hare Rama, Hare Krishna, Hindu, Baniani na Kalasinga. Wote wanadai kwamba ni watu wa dini. Lakini tuulize vitabu. Naomba msomaji wangu Qur'ani sura ya 2
Qur'ani. Naam.
aya 213 inasemaje?
Aya 213. Inasema Qur'ani sura ya 2 aya 213 inasema, barabillahi minashaitani rajim.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, anasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki
Inasemaje? Qur'ani inatuambia watu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Yaani hawa watu walikuwa katika njia moja, yani dini moja ya haki. Endelea.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Kumbe dini hiyo ya haki Qur'ani inatuambia amekuja nayo Nabii Adam. Baba yetu Adam ndiye mtu wa kwanza na kapewa dini ya haki. Hiyo dini ya haki sasa, ambayo ndiyo njia ya haki ya kuwapeleka watu katika uzima milele ni ipi? Ndio tunaitafuta leo, ipi dini ya mitume na manabii? Kwa sababu hawa mitume na manabii ndiyo walimu wetu, ndiyo vielezo vyetu, tunajifunza kwao. Qur'ani inasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Kwa hiyo Adam alikuwa nabii akapewa dini ya haki. Kwa maana hiyo tunamwangalia huyu mtu wa kwanza ambaye ni Adam, tena nabii, kapewa dini ya haki. Hiyo dini ya haki ni ipi? 30 30 Qur'an.
30 30 Quran inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Inasema Suratul Rum.
30 30 Quran.
Suratul Rum inasema basi
Alafu leo meza ya maswali imejificha sana. Ehe.
Uelekeze, natorosha ile sauti mwalimu.
Haya.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Wapi? Subiri kidogo. Nabii Adam tunaambiwa alikuwa na dini moja ya haki, na watu wote tulikuwa na dini hiyo ya haki. Lakini Qur'ani ukiendelea kuisoma inasema wale watu waliokuwa na dini moja ya haki wakahitalifiana, wakaanza kukosana. Sasa hii dini ya haki tuliyokuwa nayo wanadamu wote na baba yetu Adam ni ipi? Qur'ani inasema uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa. Endelea msomaji wangu.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Katika hiyo dini iliyo sawasawa, Qur'ani inatuambia ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Kwa hiyo watu wote, Wakristo, Waislamu, Hare Rama, Hare Krishna, Hindu, Baniani, Kalasinga, wameumbiwa katika dini iliyo sawasawa. Hiyo dini iliyo sawasawa ni dini ipi? Endelea msomaji.
Yani
Mungu anamalizia anasema, yani
dini hii ya Kiislamu,
dini hii ya Kiislamu
inawafikiana barabara Na umbo la binadamu.
na nini? Unaona, dini ya Kiislamu tunaambiwa na Qur'ani inaafikiana barabara na umbo la binadamu. Uislamu una nguzo tano na binadamu yeyote ana vidole vitano. Kwa hiyo wewe tayari umeumbwa katika umbile ya dini ya Kiislamu kwa sababu wewe una vidole vitano na Uislamu una nguzo tano. Angalia leo ujue kwamba Uislamu ndio dini iliyo sawasawa. Ndani ya kitabu cha Qur'ani ukianza kusoma, unaanza kusoma kutoka kulia unakwenda kushoto, unatoka kulia unakwenda kushoto. Hivyo ndivyo ilivyo Qur'ani. Na hata ukivuka barabara, katika sheria ya barabara, unaangalia barabara kwanza kulia, kisha unamalizia kushoto. Unavuka barabara Kiislamu Kiislamu, unavuka barabara Kiqur'ani Kiqur'ani. Kwa sababu Qur'ani unaanza kulia unaenda kushoto. Angalia hata Bwana Yesu alipopaa kwenda mbinguni, tunaambiwa akachukuliwa juu mbinguni, akakaa mkono wa kulia wa Mungu. Amekaa Kiislamu Kiislamu, Bwana Yesu amekaa Kiqur'ani Kiqur'ani, kwa sababu Qur'ani inaanza kulia inakwenda kushoto. Sio kitabu kinaanza kushoto kinaenda kulia. Tukianza kuwazungumzia watu wa kushoto katika Biblia tunaambiwa ni watu ambao wameandaliwa moto mkali wa jehanamu, lakini wale watu wanaokaa kulia ni watu wa uzima wa milele kwa mujibu wa maandiko ndani ya kitabu cha Mathayo. Kwa hiyo Qur'ani inasema ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yani dini hii ya Kiislamu. Maliza msomaji.
Inawafikiana barabara Na umbo la binadamu.
Na nini? Ndiyo.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Awe mzungu, awe Mwarabu, awe Mwafrika, tofauti ni rangi tu na kabila, lakini sote tumetokana na Adamu. Na huyu baba yetu Adamu alikuwa na dini ya haki. Kumbe dini ya haki hiyo Mwenyezi Mungu anaeleza ndani ya sura 30:30, nasema ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloambia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Ndio maana hakuna mzungu ana vidole saba, Mwafrika ana vidole vitano.
Hakuna. Hakuna, wote vidole vitano, nguzo tano za Kiislamu. Maliza aya.
Inaendelea kusema hiyo ndiyo dini iliyo ya haki.
Alafu Mwenyezi Mungu anamalizia katika hiyo aya, hiyo ndiyo dini iliyo ya haki,
Lakini watu wengi hawajui.
Lakini watu wengi hawajui, na ni kweli watu wengi hawajui kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki. Ndio maana tumetoka nje ya msikiti tunakuja kuwahubiria hapa nje ili wajue kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Kwa Hiyo tumeona ya kwamba baba yetu Adam ambaye ndiye mtu wa kwanza na ndiye kiumbe wa mwisho alikuwa na dini ya haki. Dini ya haki hiyo kumbe ni Uislamu. Nini maana ya neno Islam ama Uislamu? Neno Islam ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili maana yake ni peace ama amani. Kwa Kiswahili ni amani, kwa Kizungu ni peace. Ndio maana neno Islam, ndio maana Waislamu tunasalimiana assalamu alaikum, yani amani ya Mungu iwe juu yako, sio Bwana asifiwe. Salamu za Bwana asifiwe katika maandiko hakuna, hakuna salamu hizo, eti Bwana asifiwe, hiyo ndio salamu, hakuna hiyo.
Hata Yesu alisalimia hivyo hivyo mwalimu.
Hata Bwana Yesu alisalimia assalamu alaikum, yani kwa Kiswahili amani iwe kwako. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, ukisoma katika Marko 10:5 unapata maneno hayo.
Yohana
Yesu anasalimia assalamu alaikum. Kwa hiyo tumepata kwamba baba yetu Adam alikuwa ni Muislamu na Adam ndiye mtu wa kwanza. Sasa kama Adam alikuwa Muislamu, wewe hiyo dini yako ambayo si ya Kiislamu ulipata wapi? Ndio tumetoa muhadhara nje, mje mtuambie hiyo dini uliyokuwa nayo wewe umetoa ndani ya nabii ama kitabu gani? Nani kaleta dini hiyo yako kama si dini ya Kiislamu? Hebu tusomee sura ya 3:84.
3:84 Qur'ani 85
Dini 85.
Inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Kwa hiyo sisi Waislamu tunapotembea tunatembea kifua mbele, kwa sababu kitabu chetu cha Qur'ani kimetuambia Uislamu ndio dini ya haki. Uislamu ndio dini ya baba yetu Adam. Uislamu ndio dini ya mitume na manabii. Mungu kisha anamalizia anasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake.
basi mtu huyo, basi wewe endelea katika dini yako tu, hatukulazimishi wewe Muislamu, tunakuambia kuambiana kupo, lakini kulazimishana sio lazima. Na tumeambiwa na Qur'ani dini ya haki ni Uislamu. Soma sura ya 3 nambari 8, sura ya 3 aya 19. 3:19 Qur'an.
3:19 Qur'ani inasema, ba'da billahi minash shaitani rajim, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Ni nini? Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sasa mimi nitazungumzia manabii watano ambao hawa manabii watano ndio wamepewa daraja kubwa na Mungu. Nabii wa kwanza Nabii Nuhu, nabii wa pili Ibrahimu, nabii wa tatu Nabii Musa, nabii wa nne Nabii Isa ama Yesu Kristo, nabii wa tano Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio nitazungumzia walikuwa kweli ni Waislamu. Qur'ani sura ya 42:13, msomaji, inasemaje? Kama kuna mtu yeyote mwenye maswali tunamkaribisha. Kama kutakuwa na mtu yeyote atakuwa na maswali tunamkaribisha, akiwa Muislamu, Mkristo, Arerama, Hare Krishna, Hindu, Baniani, Kalasinga, Shihantu, meza maswali ile pale. 42:13 Al-Qur'an.
42:13 inasema, ba'da billahi minash shaitani rajim, amekupeni sheria ya dini ile ile
Inasemaje? Tunaambiwa na Qur'ani tumepewa sheria ya dini ile ile.
aliyomuhusia Nuhu
Dini hiyo ndiyo alihusiwa Nabii Nuhu.
na tuliokufunulia wewe
Na dini hiyo ndiyo kafunuliwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na tuliowahusia Ibrahimu
Na dini hiyo ndiyo alihusiwa baba yetu wa imani Nabii Ibrahim alayhi salam.
na Nabii Musa
Na dini hiyo ndiyo kahusiwa Nabii Musa alayhi salam.
na Nabii Isa,
Na dini hiyo ndiyo amehusiwa Nabii Isa alayhi salam, ambaye ni Bwana Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo.
naam, ya kwamba simamisheni
Ya kwamba wanaambiwa wasimamishe dini
wala msifarikiane kwayo.
wala msifarikiane katika hiyo dini. Wanaambiwa mitume hawa watano, Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa ambaye ni Yesu Kristo na Muhammad, kwamba wasimamishe dini wala wasifarikiane kwayo. Je, neno dini katika Biblia limetajwa? Na je, neno dini katika Biblia lina maana ama halina maana? Tusomee Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3:7.
Timotheo wa kwanza 3:7. Haya, acha nifike pale katika kitabu cha Timotheo
3:7 ama 4:7, angalia.
Nadhani ni 4:7 baba.
Neno dini katika Biblia lina maana ama halina maana? Maana kuna watu wengine ambao si Waislamu wanasema mimi si mtu wa dini, maana mimi sifuati dini, naenda kwa imani na upendo. Natembea kwa imani na upendo. Mimi si mtu wa dini, maana dini haipeleki popote. Je, Biblia inasemaje?
Timotheo wa kwanza
4:7.
Haya, 4:7 Timotheo.
Inasemaje?
Inasema bali hadithi za kizee.
Tunaambiwa bali hadithi za kizee
Inasema zisizokuwa za dini,
zisizokuwa za dini
uzikatae.
Uzikatae. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana hadithi ambazo hadithi hizo sio za dini, ana hadithi za kizee, tunaambiwa na Biblia, basi mtu huyo mahadithi zake uzikatae, kwa sababu ana dini. Kwa maana hiyo dini ina maana. Wala wanasema mimi si mtu wa dini, Biblia hiyo Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 7.
Na ukisonga mbele mwalimu,
Nenda hiyo hiyo 6:20 Timotheo.
Hapo hapo chini yake, Inasema 6:20.
Chini hapo 6:20. Neno dini linatajwa
Timotheo. Inasema ewe Timotheo,
Inasema ewe Timotheo,
ilinde hiyo amana,
ilinde hiyo amana na ujiepushe
na ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
ujiepushe na maneno yasiyokuwa ya dini,
yasiyo na maana.
Ina maana dini ipo, lakini leo kuna watu hawataki mambo ya dini. Leo kuna watu hawataki kusikiliza maandiko ya Mungu. Kwa hiyo baba yetu Adam ni mtu wa kwanza, na baba yetu Adam alikuwa ni mtu mweusi lakini mzungu akamchora eti Adam, akamchora malaika mzungu, Mungu ni mzungu, Yesu ni mzungu, aliye mweusi ni shetani, anamkia,
Lakini ana pembe na mkia,
ana pembe na mkia. Lakini baba yetu Adam ni black man, mwanamume mweusi.
Unajua mwalimu anafananisha Waafrika ni sawasawa na Ibilisi.
Manake anamchora shetani eti ni mweusi anamkia na mapembe, lakini malaika ni mzungu, Yesu mzungu, Mungu Mwenyezi Mungu ni mzungu, wazungu hao. Lakini Qur'ani inatuambia baba yetu Adam alikuwa ni mtu mweusi, mkewe Hawa ndo akawa mweupe. Adam kaumbwa kwa udongo mweusi utoao sauti. Na ukitaka kujua kwamba hii ngozi nyeusi ni ngozi asili, ni ngozi original, angalia mama Mwafrika, baba Mwafrika, lakini wanazaa mtoto albino mweupe hata kushinda huyu mzungu. Sasa ametokaje kwa Mwafrika mtu mweupe namna hii? Kwamba ile ngozi inatoa rangi zote, lakini mzungu hawezi akazaa mtoto mweusi, hawezi akazaa. Lakini angalia Mwafrika anatoa kila aina ya rangi, alafu ukichanganya Mwafrika na mzungu, mtoto akitoka kutoka half caste,
Mweupe mweupe, mweusi mweusi. Lakini mzungu haiwezekani,
anatoka chokoleti chokoleti chokoleti. Lakini mzungu hawezi akazaa mtoto mweusi,
maanake ile ni photocopy, tatoa vipi original?
Sasa mimi nawashangaa Waafrika, ngozi original ya baba yetu Adam, ngozi tukufu tulioumbiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna wanawake wengine nao wanaenda kujikoroga ili wawe weupe kama wazungu. Hawa ni watu wasiokuwa na akili.
Anachukua mkorogo anajipaka ili awe mweupe. Sasa nakuta mwanamke uso umekuwa mweupe, yaani uso uko kama Fanta, miguu iko kama Coca-Cola. Mwanamke huyu ukimwangalia kwenye sura wapi mzuri, lakini kuja kumwangalia miguu, miguu meusi kama soda ya Coca-Cola. Huku ni kumkosea Mungu. Wanaofanya hivyo wanamkosoa Mungu jinsi alivyowaumba na ile kala yao. Na wengine nao wameumbwa na nywele nzuri, wanataka kuwa na nywele kama za wazungu, wanaweka nywele bandia, wigi. Mtaenda kuulizwa mbele ya Mungu, mbona mnaweka nywele bandia? Mnaweka nywele za marehemu.
Wengine unajua kule China mwalimu, wana tabia huwa wanawanyoa zile nywele,
Wananyoa wale maiti.
Walafu zile nywele wanazipeleka kwa mashine zinafanywa fanyiwa mambo kidogo.
Yaani wale wanaokufa wananyolewa zile nywele alafu zinawekwa kwenye wigi. Waafrika tunakuja kununua, unamkuta Mwafrika na nywele kama Muhindi, Tanzania Muhindi, kumbe Mwafrika.
Ndio maana mwalimu anaambiwa usijaribu ziingie maji.
Anaambiwa usiingie maji.
Kiingia maji tu kiama yako.
Mtu anakaa na nywele bandia, haoshi kichwa mpaka anatoa harufu, ananuka shehe.
Maji yakigusa ndio kiama yake.
Atakwenda kuulizwa mbele ya Mungu, mbona umeweka nywele bandia? Ndio maana katika Uislamu mwanamke wa Kiislamu yeyote mwenye kuweka nywele bandia haruhusiwi kufanya ibada mpaka atoe hizo nywele, haswali kabisa ng'o. Na hata kama ataswali, ibada hiyo inawekwa X, haikubaliwi mbele ya Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi uongo, anasema mwanamke yeyote anayeongeza nywele bandia, ibada zake na sala zake hazifiki kwa Mungu, zinaishia tu hapa hapa. Hata hapo juu kwenye hilo gogo hapo haifiki, inaishia hapo hapo.
Anarejeshea mwenyewe.
Kwa hiyo tuache kumkosoa Mungu. Mungu amekuumba na nywele nzuri, kaa na nywele zako nzuri, sio unakwenda kuzibadilisha. Alafu viongozi wale wa makanisa kule, baadhi yao badala ya kuambia watu ukweli na wadanganya.
Jipambe unavyojipamba,
Vaa unavyovaa, bora umpendeze Mungu kiroho.
Haleluya.
Basi mwanamke anajipamba kweli, anajipiga nywele bandia, anapiga lipstick, anapiga wewe mini skirt na viatu vya juu juu vile vya kudunga ardhi vyenye ncha vile.
Wanaita raizoni.
Anatembea na vinalia, yaani akitembea vinalia. Anakwenda katika nyumba ya ibada, akifika pale,
haleluya, Bwana asifiwe sana. Mimi nilikuwa nikitoka kule Shanzu kufika pale Majaoni nikaonana na Yesu, haleluya.
Huku kavaa miniskirt shehe, anasema haleluya, kapiga miniskirt, kamkosoa Mungu na nywele bandia, yuko uchi, anamtangaza Mungu,
haleluya, kuanzia leo nimeokoka.
Viongozi wao mwalimu hawawafundishi katika njia sawa.
Viongozi wale, mimi huwa saa ingine nasikia kulia. Kuna mmoja jana nimemuona kwenye TV, nimekaa nyumbani kwenye TV. Siku hizi kuna channel nyingi sana zao. Kifanya channel hivi siku ya Jumapili ni wao tu, ni wao. Sasa wana maajabu makubwa sana. Na watu sijui akili zao si kwa. Yaani mtu anaona unadanganya hivi hivi, lakini bado una umbo tu.
Panda mbegu, panda mbegu kwa M-Pesa 124, hiyo 24 sikose.
Nakwenda kukuombea, unaona anamuombea mwenzake, yeye mwenyewe hata hayumo kabisa. Maskini. Tena yuko na mkewe.
Anamwambia guza TV mahali iliko.
Anamwambia mke wangu naye ataombea kina mama wenye matumbo yasiyozaa, mke wangu. Mimi nitaombea wanaopanda mbegu. Na watu wanatuma kweli mbegu, wanatoa sadaka. Mmoja akatuma 2024. Anasema ukituma 100 weka na 24. Yaani 24 usikose. Ukituma 50 weka 24, weka 24 itakuwa 74. Yaani anapiga debe 24. Weka 24.
Lakini yeye mwalimu anataka kuanzia 100, hata
Anaanza 100, anataka aanze 50. Okay?
Unapoweka 100 weka na 24 na kwenda kubarikiwa mwaka huu. Mwaka wa 24 ni mwaka.
24 24. Ukiweka 1000 weka na 24, unakwenda kubarikiwa nyota yako leo. Sasa leo viongozi wale wanawadanganya waumini, waumini wanafanya makosa katika nyumba ya Mungu, wao wanawaambia Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Haya ni maneno ya uongo, ni maneno ya uongo, maneno ya kupeleka watu motoni hivi hivi, yaani mchana kweupe unapelekwa motoni. Wewe unamkosoa Mungu, unavaa makosa, unaweka nywele bandia. Unaona katika Uislamu aingie mwanamke msikitini hapa kapiga miniskirt, kwanza ataambiwa hebu njoo hapa. Hayo unaenda wapi? Anaweza kawa bakora mpaka pale alipofika kule nyumbani kwake bakora, mpaka ajieleze vizuri, awe kidogo amechanganyikiwa. Kwa hiyo Qur'ani imesema mitume wote na manabii walikuwa nini? Waislamu. Sasa hawa mitume watano ambao nimewataja, Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa ambaye ni Bwana Yesu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namuona shehe wangu imamu kutoka Kiambu ameingia kwa upole zaidi. Tumwangalie Nabii Nuhu. Je, Nabii Nuhu alikuwa dini gani? Huyu Nabii Nuhu aliyeomba dua watu wakagharikishwa wakapelekwa na maji baharini. Huyu Nabii Nuhu alikuwa dini gani? Hebu nisomee
Naam,
71:26 Qur'ani.
71:26.
Kama kuna mtu mwenye maswali kiti hicho hapo, akiwa Muislamu, Mkristo, Hare Rama, Hare Krishna, Hindu, Baniani, Kalasinga, tunawakaribisheni pale kwenye meza ya maswali, msiogope. 71:26.
71:26 Qur'ani inasema, na Nuhu akazidi kusema,
Na Nuhu akazidi kusema, e Mola wangu,
Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri, hakika ukiwaacha watapoteza watu wako
ndiyo, ndiyo,
waliotengenea.
endelea,
Inaendelea kusema wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
ndiyo,
Mola wangu,
endelea,
inaendelea kusema Mola wangu, Mola wangu nighufurie mimi na wazee wangu
e Mola wangu, ndiyo, nisamehe mimi na wazee wangu,
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu aliyakuwa mtu huyo.
hali ya kuwa ni Muislamu.
Huyo ni Nabii Nuhu. Wakati wa maombi yake anamuomba Mwenyezi Mungu amsamehe yeye na kila aliyeingia katika nyumba yake aliyakuwa ni Muislamu. Nabii Nuhu huyo alikuwa ni Muislamu. Alipoondoka Nabii Nuhu, akaja baba wa imani Nabii Ibrahim. Qur'ani sura ya 6, sura ya 367, 367 Qur'ani.
3:27 kitabu ni cha Qur'ani.
Kama kuna mtu yeyote mwenye maswali tunamkaribisha. 367 Qur'ani.
Inasema mwalimu 67, Ibrahimu hakuwa Myahudi
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hajakuwa Mkristo, lakini huyu Ibrahimu alikuwa ni mwongofu tena mtii
wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
washirikina. Ibrahimu alikuwa mwongofu tena mtii, wala hakuwa katika washirikina. Huyo ni Nabii Ibrahimu alayhi salam, mtume wa Mungu, alikuwa ni Muislamu. Hebu tu angalia Qur'ani sura ya 6 Aya nambari yake 79. Kama kuna mtu yeyote mwenye maswali, hebu tujuane Waislamu tuko wangapi? Kila ambaye ni Muislamu anyoshe mkono. Wewe kama ni Muislamu mkono juu. Ehe, Muislamu mkono juu, shusha mkono. Sawa. Wewe kama ni Mkristo unampenda Yesu kuwa ni mwokozi wa maisha yako bila kuogopa, nyosha mkono nikuone. Kristo wa kwanza yule pale, mwingine yule kule, dada yule pale. Ah, dada, Bwana asifiwe. Amen. Ubarikiwe sana. Ehe. Wako wengine yule kule anasikia ananyosha mkono. Asante, karibuni sana. Mungu awabariki sana. Unajua Waislamu na Wakristo ni marafiki, ila tu tunajengwa chuki na wazungu. Lakini Waislamu na Wakristo kwa mujibu wa Qur'ani ni marafiki. Sura ya 5:82 Qur'ani inasema marafiki Waislamu ni Wakristo. Lakini maadui wa Waislamu ni wale washirikina, waganga wa kienyeji, hao ni maadui wa Waislamu.
Wenye kuwaibia watu na kuwadhulumu.
Wale waganga wa kishirikina wanaibia watu, anakuambia napiga ramli shilingi 50. Mimi naweza kupiga ramli hapa tumia tu akili nikajua mimi labda ni mganga. Naweza kupiga ramli hapa nikakwambia mambo yako ya nyumbani kwako ukajua mimi ni mganga, kumbe hata ni akili tu. Sasa washirikina wale waganga wa kishirikina wenye kupenda kupiga tunguli wamepata hiyo ujanja huo, wanawatapeli watu. Napiga ramli ya kioo shilingi 50, ramli ya mbao shilingi 100. Na wengi wanakwenda kwenye ramli, haswa akina mama, wanawake wanapenda kwenda kwa waganga washirikina. Akiona bwanake kidogo hamuelewelewi bwana wake, anamwambia mbona mume wangu siku hizi simuelewi, labda na nyumba ndogo, nende kwa mtaalamu, nende nikaangalie, peperu peperu, puka puka, mpaka kwa mganga mshirikina tu. Akifika pale anaambiwa haya, kaa. Ganga anaanza kuimba nyimbo zake za kishirikina, majini kulanga mwanga shilanga, mwanga shilanga, mauani mama mauani, kila siku nalala uani, haya kibwengo mtoto wa pwani. Wana nyimbo za maajabu wale waganga. Kibwengo mtoto wa pwani. Alafu anakuangalia ramli. Naweza kupiga hiyo ramli hapa ukashangaa. Ramli ya hesabu. Kuna ramli ya hesabu hiyo, nikakwambia kwenu mmezaliwa wangapi, wanaume wako wangapi na wanawake wako wangapi. Alafu nitakwambia siri yake ni nini. Lakini muda ndio hautoshi. Ningewaambia hiyo hesabu ya ramli ya hesabu, lakini muda ndio hautoshi. Hebu nimsalimie rafiki yangu yule aliyeshika bakora. Habari yako ndugu? Hebu njoo tusalimie bwana, usiwe kae mbali. Mpaka nimkaribisha kae kwenye kiti, sikae chini bwana.
Njoo kae ndugu yangu.
Kaa kwenye kiti bwana.
Karibu.
Karibu, karibu. Wewe ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, ndugu yangu katika Adam, usiogope. Naomba ukaribie kwenye kiti umsalimie msomaji wangu pia. Karibu sana. Karibu sana, usijisikie uko huru, wala usihofie. Kaa kwenye kiti hapo. Karibu sana rafiki yangu. Karibia. Usiogope, karibia. Karibia, karibia ndugu yangu, karibia. Tupeane mawili matatu, huenda na mimi nikawa Mkristo leo nikaokoka. Leo naweza nikawa Mkristo nikijibiwa maswali yangu. Hebu mpe nimsikie anaitwa nani? Mimi naitwa Muhammad. Rafiki yangu naitwa nani?
Naitwa Joseph.
Naitwa Joseph. Joseph Kizungu, Kiswahili Yusuf. Katika Uislamu tunasema wewe ni Yusuf.
Ni kweli.
Yusuf alikuwa ni katika mitume na manabii wa Mungu, alikuwa ni wazuri sana, wenye wapole. Yaani ile jina lako hilo uwe hivyo hivyo, uwe mpole. Yusuf alikuwa mpole mpaka ndugu zake wakamfanyia fitina. Wakamtia kwenye kisima ndugu zake haswa wa damu kwa sababu ya wivu. Yusuf na alikuwa mrembo mpaka wanawake ukawa wanajigonga gonga kwa Yusuf, alikuwa mzuri kweli kweli. Sasa Mr. Yusuf, wewe dini yako dini gani?
Yeah. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Asante sana, ubarikiwe sana. Ulibatizwa
Kitambo.
kitambo ndio ukapewa jina Joseph.
Aha. Kweli kabisa ulibatizwa ukaamini.
Ni kweli niliamini.
Unajua sheria ya kubatizwa
Najua.
ni ipi? Ili ubatizwe ni mpaka ufanyeje?
Nikubali Mungu.
Mpaka uamini.
Ndio hapo sasa.
Kwa hiyo wewe umeamini ndio ukabatizwa.
Nimeamini. Nikabatizwa.
Kwa hiyo sheria ya ubatizo unaifuata kama maandiko yanavyosema.
Maandiko unafuata mbali pia huwezi kuwa 100 kwa 100.
Huwezi kuwa 100 kwa 100. Lakini kuna neno Bwana Yesu alilisema kuhusu wale waliobatizwa. Sijui kama unalijua, wale ambao waliobatizwa kuna neno Yesu aliwaambia. Unalijua hilo neno? Ama nikukumbushe?
Akawaambia kina nani?
Aliwaambia wale waliobatizwa wanafunzi. Na yeyote ambaye atafuata hiyo atakuwa kama wale wanafunzi. Hebu mpe nikuonyeshe.
Naam.
16:16 Marko. Sikiliza.
16:16 kitabu ni cha Marko.
Kitabu ni cha Marko.
Aya, Marko anasemaje?
Anatuambiaje Marko? Maneno ya Yesu.
Maneno ya Yesu. Marko 16:16.
Soma taratibu.
Inasema hivi. Inasema 16 inasema hivi. Amin.
Aaminie.
Aaminie na kubatizwa.
Aaminie na kubatizwa Mpe kidogo maiki, usifunike, haijaisha.
ataokoka.
Andiko linasema aaminie alafu akabatizwa atafanyaje?
Ataokoka.
Kwa hiyo wewe umebatizwa, kwa hiyo kwa maana hiyo umeokoka.
Nimeokoka.
Umeokoka. Kwa maana hiyo umeamini, sawa?
Nimeamini.
Aaminie kwanza, unaamini. Ukishaamini unabatizwa. Ukishabatizwa ndio unaokoka.
Huwezi batizwa kama hujaamini. Unaamini kwanza ndio unapata ubatizo.
Kabisa. Unaamini kwanza, Inachofuatia cha pili unabatizwa.
Yeah.
Ukishabatizwa ndio unaokoka. Kama rafiki yangu James. James, Joseph. Joseph ameamini, Joseph akabatizwa, Joseph akaokoka. Ampe amalize andiko.
Inaendelea kusema asiyeamini atahukumiwa.
Asiyeamini Mpe maiki. Asiyeamini atafanywaje?
Atahukumiwa.
Kwa hiyo kwa wale Waislamu ambao hawajaamini hayo mambo ya kubatizwa watahukumiwa. Sisi Waislamu kama hatujaamini hayo mambo ya ubatizo tutahukumiwa.
Maliza hiyo haya yote.
Anamaliza hiyo aya. Maliza aya.
Inaendelea kusema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Mpe maiki. Kwa hiyo kuna ishara ambazo zitafanywa na hao walioamini, kama nani? Kama Joseph. Umeamini?
Nimeamini.
Kwa hiyo kama umeamini kuna ishara utafanyaje?
Zitaambatana na mimi.
Zitaambatana na wewe. Mpendelee, ishara gani hizo?
Inasema kwa jina langu,
Kwa jina la Yesu walioamini ambao wameokoka wakabatizwa wakaokoka, kwa jina la Yesu Mpe maiki.
watatoa pepo.
Joseph.
Naam.
Umeamini?
Nimeamini.
Umebatizwa?
Nimebatizwa.
Umeokoka?
Nimeokoka.
Kwa hiyo kwa jina la Yesu utatoa nini?
Nitatoa pepo.
Kwa hiyo wewe unatoa nini?
Sorry?
Wewe unatoa nini? Wewe unatoa nini?
Unaniuliza? Ukishaamini, umeokoka, umebatizwa, una uwezo wa kutoa pepo.
Kwa hiyo wewe una uwezo wa kutoa nini?
Kukemea pepo.
Unatoa pepo eh?
Ya, uwezo.
Kwa hiyo mtu yeyote mwenye pepo wewe una uwezo kutoa. Sawa? Kwa hiyo leo ukiletewa mtu mwenye pepo hapa sasa hivi utamtoa.
Utamjuaje ako na pepo?
Kwani mtu mwenye pepo anakuwa vipi?
Ipo hapo sasa, wewe tuelezee.
Ile kama chizi.
Hiyo si pepo kamili.
Nini ile?
Anaweza kuwa tu ni mihadarati hiyo.
Umejuaje kama ni ya madarati? Kuna watu wako majumbani wala hawavuti mihadarati, lakini wana akili pepo wanawasumbua. Hata katika maandiko walikuwepo watu hao.
Anaweza kuwa na upungufu wa akili lakini si pepo.
Haya, mpe huyo, maliza.
Inaendelea kusema watasema kwa lugha mpya.
Mpe maiki. Joseph aliyekaa kwenye meza ametuambia yeye ameamini, yeye amebatizwa, yeye ameokoka. Yesu anasema watu hao ambao wameamini, wakabatizwa, wakaokoka, Kwa jina la Yesu watasema kwa lugha Kwa hiyo wewe una uwezo wa kusema lugha
mpya. Kwa lugha mpya.
Hebu ongea tukusikie lugha mpya. Tumeokoka eh?
Kwa lugha mpya ni ile kunena kwa ndimi.
Nena kwa ndimi.
Kunena kwa ndimi si kwa kila mmoja.
Ni kwa nani?
Wokovu ni kama kwenda shule, unapofanya mtihani, nyinyi wote hamwezi pata maji 100 kwa mia.
Kwa hiyo Yesu amesema,
Kuna wale walipata 50, wengine watafeli na wengine watapita mtihani.
Kwa hiyo
Wokovu pia uko vile vile.
Yesu ni mkweli ama ni mwongo?
Inategemea digrii yako ya kuamini kwa namna gani pale.
Na maneno yako mazuri.
Hamwezi kuwa nyinyi wote mnasema umeokoka, nyinyi wote hamna nguvu za kufanya mambo kama yale.
Nasema hivi, maneno yako mazuri. Yesu ni mkweli ama ni mwongo?
Ni mkweli.
Anasema walioamini wakabatizwa wakaokoka watasema kwa
Ndio pale anasema walioamini, bali si wote, kuna wale walioamini.
Hiyo bali ni wewe ndio unaweka. Andika hajaandika bali. Hakuna bali. Bali si wote, hakuna.
Rejea hapo na usome tena.
Rejea tena. Hiyo bali si wote, hiyo unaiweka wewe.
Haya, wacha nianze tena.
Anza tena.
Aaminie na kubatizwa.
Tutakujua leo kama Joseph umeamini leo.
Inasema aaminie na kubatizwa ataokoka.
Kama Joseph ameamini, amebatizwa, ameokoka.
Asiyeamini
Asiamini kama mimi atahukumiwa.
atahukumiwa. Na ishara hizi,
Yesu anasema kuna ishara ambazo ili kumjua mtu ambaye kweli huyo ameamini, kweli amebatizwa na kweli ameokoka, kuna ishara zitafuatana na huyo mtu.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ndio Kama Joseph kaamini, endelea.
Inasema kwa jina, kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina la Yesu,
Pepo toka katika jina la Yesu. Haleluya.
Inaendelea kusema kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ndio. Mpe walioamini ambao wameokoka wakabatizwa watasema kwa lugha Wewe umeamini?
mpya. Nimeamini kweli,
Umebatizwa? Kwa hiyo umeokoka?
nimeokoka.
Haya, sema lugha mpya tujue kweli wewe umeokoka.
Kuna yale mambo
Usiongeze maneno. Kuna yale mambo hayajaandikwa hapo.
huwezi weka kwa mtihani, uende usimame mahali unene kwa neno mpya ndio udhihirishe wenzako umeokoka.
Ampe. Sasa
Wokovu umo ndani ya roho yako, ndio unaelewa relation yako na Mungu, bali si kuonyesha wenzako eti nimeokoka, unaenda
Yesu kataka watu waonyeshe kweli, kwa sababu asema watashikwa, watasema kwa lugha mpya.
Kwa kuonyesha pale, wale wa kuonyesha wengi watakuwa waongo.
Sasa Yesu ni mkweli ama ni mwongo? Anasema ili tuwajue kweli hao kweli wameamini wakabatizwa wakaokoka, watasema kwa lugha mpya. Sasa ukiongea kwa lugha mpya kweli, unajua kweli wewe umeamini.
Nisema kwa lugha mpya, kama wewe hujaokoka pia hutaelewa.
Mimi nataka kuna wengine wameokoka huko nje wataelewa. Mimi kama sijaelewa wengine wataelewa.
Mwambie warejee hapa basi, warejee hapa.
Haya, endelea. Endelea.
Yosefu.
Yosefu anahepa.
Inaendelea kusema watashika nyoka.
Mpe Josefu, walioamini wakabatizwa wakaokoka watashika nini? Watashika nini?
Watashika nyoka.
Sisi tuko na nyoka hapa, tunatembea naye kwa ajili ya watu walioamini, tunawajaribu.
Naomba amalizie, naomba asome amalizie.
Ngoja kwanza. Itamaliza, watashika nyoka, sawa? Tunaye nyoka ambaye tunatembea naye hapa, kobra. Tukuletee mshike.
Nyoka. Utatangulia kwanza.
Mimi sijaokoka. Wewe ambaye umeokoka ukaamini, nataka umshike nyoka.
Hii ni haya moja na Biblia iko na haya nyingi sana. Tutaenda kwa haya zingine.
Haya, mpe amalizie, malizia.
Akaanza.
Anasema nianze mimi kwa.
Rafiki yangu mjanja sana mwalimu.
Alafu ile nyoka siku nyingi chakula panya na njaa. Kitia mkono tu basi.
Asema wewe ndio uanze kumshika kwanza. Unataka yeye aumwe alafu wewe bado umehepa.
Si huyu ameokoka. Ehe. Maliza.
Inasema hata wakinywa kitu cha kufisha Hakitawadhuru.
Yaani hata akinywa sumu, Joseph hata akinywa sumu haimdhuru kabisa.
Hakitawadhuru kabisa.
Joseph,
Naam.
tukuletee sumu unywe, tujue kweli umeokoka. Kama hutakufa jua kweli wewe umeokoka.
Hiyo sasa ni kama kupeleka Mungu kwa mtihani.
Sio umeokoka?
Lakini huwezi mjaribu namna ile sasa. Kuna vile unaweza kuwa sikuwepo kwa nyumba kabla kama tunaishi na wewe. Sorry. Kuna vile naweza kuwa sipo na sijui, uniwekee hayo maji ya kona sumu, ukitarajia nikija niyanywe nitakufa, lakini sitaweza kufa. Bali nikikwambia saa hii tuweka sumu hapa ninywe, nimemjaribu Mungu nitakufa.
Oh. Unamjaribu Mungu. Ampe huyo. 4:1 Yohana wa kwanza. Sikiliza maneno haya. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Lazima tukujaribu. Yesu akasema tukujaribu.
Waraka wa Yohana.
Hatumjaribu Mungu, tukujaribu wewe. Tujue kweli Joseph kweli umeokoka? Joseph kweli umebatizwa? Joseph kweli wewe umeamini? Ukifanya hivyo tu basi unajua hata mimi nitaokoka, nitaamini, nitaokoka. Kwanza naamini, alafu nibatizwe, alafu niokoke. Kama kweli wewe utafanya hayo mambo. Hayo na unataka utupe kielelezo, yaani iwe mfano kwa wengine. Usifanye kisirisiri. Soma hiyo.
Haya, waraka wa kwanza wa Yohana 4:1 inasema, wapenzi, msiamini kila roho.
4:1. Wapenzi, kwanza tunaambiwa tusiamini kila roho. Joseph ana roho yule, na mimi ninaye roho, na msomaji wangu ana roho, na wengine wako na roho. Maandiko yanasema wapenzi, msiamini kila roho, kwamba kila roho inayosema hii nimeamini, nimebatizwa, nimeokoka, msiamini. Ehe, bali
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho
bali bali zijaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu.
kama zimetokana na Mungu. Mpe maiki. Tunaambiwa tujaribu nini?
Hizo roho
Roho inaonekana.
huwezi, ni ngumu.
Sasa unaijaribu vipi na roho haionekani?
Sasa hapa unasikia vile nasema wajaribu wale ndio uone kama kwamba ni wa kweli wale.
Nini maana yake? Wale gani hapo?
Mbeleni hapo ukisema ulikuwa unasema ulisikiza kwa TV ukasikia itumwe sijui na 24 hapo juu. Unaona? Oh, iko hapo mbele. Ya, unaona sasa pale kuna ile ndio muelewe yule anakuambia tuma hii pesa na kiwango hii fulani. Unaona? Tuma hii pesa na kiwango hii fulani. Hakuna muujiza unalipiwa pesa yoyote. Muujiza ulipiwi pesa yoyote.
Kwa hiyo hao ndio wakujaribiwa.
Sasa wale wanasema tuma pesa fanya hivi, wale ni kama wanamjaribu Mungu. Mungu hatumii pesa, hana haja nazo. Sasa ukiambiwa wewe mwenyewe tuma pesa hapa ufanyikiwe na hii, hiyo ni biashara unafanya, usitarajie muujiza pale. Sasa wale ndio wanaweza wajaribu na kuona vile watakufanyia.
Oh, wale ndio wakujaribiwa, lakini sio wewe.
Mimi hamisi wa kujaribu.
Mwalimu, acha nimalize hapa, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Maliza. Manabii wa uongo na kweli katika Ukristo kuna manabii. Sio kama hivi, si ni kweli? Si mnao manabii? Prophet fulani yuko Makande, prophet fulani yuko Kongowea Wanjambuzi, prophet fulani yuko Shanzu, prophet.
Kwa wakati huu nabii ni wachache sana, hata ni vigumu kumtambua ni nani. Kwa wakati huu sasa tunaishi wa leo hii. Kwa saa hii kutambua nabii si rahisi, ni ngumu.
Ni ngumu.
Sababu ataenda akijitangaza, na ukweli ni kwamba nabii utamjua kwa dhamira na vile yeye mwenyewe anaishi na matendo zake vile anafanya. Huyo ndio utakuja hata nyinyi mwanze kusema na kweli huyu ni nabii.
Huyu ni nabii.
Lakini huyu wa kutangaza tuma hii, fanya hii, fanya hii, naona pale ni kama anaenda kando na kinyume ya.
Aha, ampe huyo 24:3 Mathayo.
Mathayo 24:3 anasema vizuri.
24:3. Anasema vizuri sana. Na kweli huwezi tambua sasa kama kuna manabii na wapo sasa. Kama huwezi tambua, mbona bado wanaendelea kujiita manabii? Lazima uwe makini sana. Uwe makini sana. Manabii ni wengi sana. Soma hiyo.
Inasema 24:3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, Mambo haya yatatokea yatakuwa, inasema yatakuwa lini?
Ndio. Yatakuwa lini? Ehe.
Na ni nini ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
Ehe. Ndio.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi,
Eh. Ehe. Kwa sababu sio wachache, kwa sababu wengi watakuja,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
watakuja kwa jina la Yesu wakisema, wakisema mimi ni Kristo.
wakisema, mimi ni Kristo,
Ehe.
nao watawadanganya wengi.
Nao Mpe maiki. Wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Aha. Kwa hiyo andiko linasema wengi watakuja kwa jina la nani?
Na Yesu Kristo, na watawadanganya wengi.
Ehe.
Yeah.
Nao watafanya miujiza mingi.
Wale, lakini miujiza yao haitakuwa miujiza ya kimungu, ya kidunia tu.
Bali ya kidunia tu.
Yeah.
24 hiyo hapo hapo, 24 24.
Inasema 24 sasa.
Mathayo.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Mpe maiki. Mimi Muislamu, wewe ni nani?
Mimi ni Mkristo.
Wa
Sorry?
kwa maana watatokea makristo wa Mimi ni Muislamu, wewe ni Mkristo wa
Uongo. Mimi ni Mkristo. Kwa ukweli. Unasubiri niseme wa uongo?
Swali gumu. Msomaji amalizie.
Aya, acha nimalize mwalimu. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini
Ndio. Wapate hata walio wateule.
Kama yamkini hata walio wateule.
Mpe Joseph, unasikia maneno hayo?
Nimeyasikia haya maneno vizuri.
Sasa Joseph, huko hama, utadanganywa huko. Njoo huku.
Huko niko kulingana na akili zangu na vile nimeelewa na Ukristo na vile nimesoma. Niko pale si kwa kudanganywa. Niko pale nikijua kuna nabii wa uongo. Niko pale nikijua kuna hao Wakristo waongo. Lakini unajua pale sasa wewe mwenyewe na fikira zako na akili zako wewe mwenyewe ndio unajiamulia unaenda njia gani.
Kwa hiyo wewe katika ule kiongozi wako unamwamini kwamba huyu ni wa kweli.
Kiongozi? Kuna wale naamini.
Ama wewe ndio mchungaji?
Mimi si mchungaji.
Niko kama mchungaji.
Lakini naweza kuwa.
Naweza kuwa.
Yeah.
Lakini unaye mchungaji?
Yumo, mbele yangu yumo.
Yupo anayekuongoza ibada.
Yeah, yumo.
Ampe huyu. 56 Yeremia. 56 Yeremia.
Aliwe.
Hao nakwambia hao mpaka wahame huko. Wahama huko rafiki yangu watakupeleka pabaya. 56 Yeremia.
Yeremia 56. Na juzi ulisherehekea Christmas.
Juzi kasherehekea.
Juzi ulisherehekea Christmas. Oh, alikuwa kazini. Oh, hakusherehekea, alikuwa job.
Haya, kama kusherehekea vizuri. Lakini Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 Ile kwenye Biblia hakuna.
Ile haipo. Christmas haipo.
Ilibuniwa tu na mataifa 10 ya Europe.
Huwezi sema Christmas haipo, lakini tunajua ipo. Ile iko ni tofauti, ni ule muda, yani ile wakati watu wa dunia waliupanga mwezi wa 12.
Lakini kuzaliwa Yesu alizaliwa.
Alizaliwa.
Alizaliwa tarehe ngapi? Hatujui.
Subiri kwanza. Wasomi wako na wanajua wale walijua. Ukiangalia pale kwa Biblia ukisoma, unaona? Kuna kitabu imeandikwa ni John.
John.
Matthew, ambao kuzaliwa kwa Yesu. Ukiangalia pale mama yake Mariamu alipokuwa mjamzito, alimtembelea mamake John.
Ndio.
Na pale alikuwa na mimba ya, ilikuwa ni mwezi sijui mwezi wa 4 hivi, na mimba ilikuwa na mwezi wa 6.
Mimba ya
So mimba ni miezi 9, ongeza ingine hapo uone.
Ipo.
Uone Yesu alizaliwa wakati mgani pale ambapo tarehe hatujui.
Basi acha tukuonyesha.
Ni Luka,
Mwalimu, acha tuisome haswa 1:26.
Luka Anza 1:26 kwanza haraka haraka.
Inasema mwezi wa sita, malaika Gabrieli 1:26.
Mwezi wa sita,
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariamu.
alifanya Ndio.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Endelea.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndio.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa sita.
Mwezi wa sita.
Kwa hiyo Mariamu anajiwa na malaika mwezi wa sita kwa mimba ya Bwana Yesu.
Yeah.
Sawa, mpe huyo chini hapo 39.
39 inasema basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani.
Nenda, hebu endelea.
2:1.
Acha 2:1 hapo hapo tu. Kuna haya anasema nitaja mambo Elizabeti. Kuna jina Elizabeti, angalia haraka haraka, macho ya haraka haraka. Elizabeti ambaye alimzaa Yohana Mbatizaji.
Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba.
Huyo malaika kwanza ameenda kwa Mariam akampasha habari mwezi wa sita, anaendelea kumwambia Mariam hizo habari, anamwambia tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba. Endelea.
Ya mtoto mwanamume.
Tena mimba yake huyo Elizabeti ni mtoto wa kiume ndio yuko tumboni.
Katika uzee wake.
Tena ni katika uzee wake.
Na mwezi huu
ambao ni wa sita huu
ni wa sita kwake yeye.
Yaani mimba ya Elizabeti imefika miezi sita. Mariamu anapata mimba, Elizabeti tayari ana mimba ya miezi sita. Kwa hiyo Bwana Yesu na Yohana Mbatizaji wamepishana kwa miezi
sita.
Nenda 53 58. Pointi kwako.
Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu.
Unaona ile sita na mitatu Joseph ni mingapi?
Tisa.
Miezi tisa. Huku ameenda kwa Mariam mwezi wa sita. Elizabeti tayari ana mimba ya miezi sita. Mariamu akakaa na Elizabeti miezi mingapi?
Mitatu.
Amalize, akakaa naye miezi mitatu.
Kisha akarudi kwenda nyumbani kwake.
Kisha Na anza tena hiyo 58.
Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu. Kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Ikawa siku ya kuzaa kwake
Ikawa siku ya kuzaa kwake
Elizabeti zilitimia.
Mpe imetimia miezi mingapi?
Tisa.
Miezi tisa. Sasa kwa Yesu sasa mwezi wa sita hesabu atakuwa amezaliwa mwezi wa ngapi?
Pale tutaongeza zingine tatu.
Kwa hiyo itakuwa mwezi wa ngapi kuzaliwa kwa Yesu? Kwa hiyo sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10.
Hapo ni March. March ama ni Hapo.
Mwezi Machi hapo. Kwa hiyo ingetakana Christmas iwe mwezi wa tatu, sio mwezi wa 12.
Uongeze tatu. Ndio kuwe tisa. Hapo tuseme mwezi wa pili ukiisha, mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu hapo.
Ndio kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Lakini wao kaandika azaliwa mwezi wa Disemba tarehe 25.
Sasa hii ni ile usomi hapa duniani watu wanasoma. Wanaandika vitabu.
Sasa hii
Hata hii Biblia yenyewe hakuna mahali imeandikwa tarehe 25 mwezi wa Disemba Mwokozi alizaliwa.
Hakuna.
Hakuna.
Waislamu takfiri.
Sasa pale ni maandishi ya watu kulingana na usomi wao na vile walikuwa wanataka kuweka hii siku ionekane alizaliwa.
Na vile Tarehe 25 mwezi wa 12 ni kutolewa mfungwa gerezani, anaitwa Yehoyakim. Mpe ni kuonyesha Yeremia 51 51 30 52 31 Yeremia.
Hiyo sijasoma.
Inafaa Krismasi Watu washerekee mwezi wa tatu. Lakini hii sio hii, wanasherekea mtu mwingine. Sikiza hapa.
51 52 31.
36 52 31 na
Yeremia.
Inasema 31 hata ikawa katika mwaka wa 37
Ilikuwa ni mwaka wa 37
wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
katika mwezi wa 12,
Mwezi katika mwezi wa 12 Disemba,
siku ya 25 ya mwezi,
tarehe 25 ya mwezi wa 12,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, ametawazwa kuwa rais,
akamuinua kichwa chake Yehoyakimu
akamuinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Sema hiki.
Watu wake wakasherekea.
Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 ni kutolewa gerezani mfalme wa nani? Tarehe 25 mwezi wa 12 ni sherehe ya kutolewa nani gerezani?
Hapo sasa kwa huyu mfalme kutolewa gerezani, huwezi kulinganisha na kuzaliwa kwake Yesu. Huwezi linganisha.
Kwa hiyo katika Biblia
Sababu ni hii. Kwa mfungwa kutoka gerezani kunaandamana na kifungo chake kilikuwa cha nini na ni lini.
Ndio nasema hivi.
Unaona?
Ndio nasema hivi. Kwa hiyo katika Biblia tarehe 25 mwezi wa 12 Biblia inatuambia ni kutolewa mfungwa wapi?
Huyo alikuwa ni mfalme kwa wakati ule.
Ndiyo. Imeandikwa ametolewa wapi?
Hiyo siku moja kuna mambo mengi yalitendeka.
Sijakataa.
Sasa huyu itakuwa ni siku yake ya kutoka gerezani.
Biblia Kwa hiyo
Hapo hakuna Mkristo yeyote anayesimama na aisherekee. Utaisherekea siku ya mfungwa kufunguliwa kama nani?
Ndio nasema hivi.
Hatuwezi.
Ndio nasema hivi, wanaosherekea hawajui wanasherekea nini, lakini kumbe hiyo katika Biblia imeeleza tarehe 25 kibibilia kwa ushahidi.
Wanajua sababu sawa, kutengeneza kalenda Kiukristo ndio wao wenyewe walipana wakaweka pale tarehe 25 mwezi wa 12 kulingana na wasomi wa Kikristo, ndio waliweka ile sikukuu ikakuwa pale, wakaiita siku ya kuzaliwa kwa Yesu.
Mimi sijakukatalia, mimi sijakukatalia.
Sasa hii hapa hii ya huyu mfungwa na kufungwa kwake na kufunguliwa huwezi kulinganisha.
Nasema hivi, mimi sijakukatalia na rafiki yangu Joseph, sijakukatalia maneno yako, maneno yako ni mazuri, ila Biblia inatuambia tarehe 25 mwezi wa 12 nani katolewa gerezani kwa mujibu wa Biblia? Yehoyakimu. Sawa,
Yoakimu naye kufungwa ufungwa wa Babeli.
mfalme wa Yuda. Sawa, eh? Kwa hiyo kibibilia inatuambia tarehe 25 Disemba ni mfungwa anatolewa gerezani.
Hapo sasa
Hata hapa kwetu Kenya, rais akichukua mamlaka kuna siku ya kuwatoa wafungwa gerezani, si ni kweli?
kunayo.
Kwa hiyo kumbe pia katika Biblia ipo hiyo, lakini hakuna mahali popote pameandikwa tarehe 25 Disemba ni siku aliozaliwa Yesu. Hakuna imeandikwa hivyo.
Wewe nikuulize swali.
Niuliza,
Huyo Mtume Muhammad alizaliwa siku gani?
Mtume Muhammad alizaliwa siku ya Jumatatu
Tarehe ngapi?
tarehe 12 mwezi wa 6.
Mwezi gani? Hiyo si wakati mnakuanga na sherehe zozote
Sherehe ya kuzaliwa kwa Mtume.
kuzaliwa kwake?
Ipo sherehe ya kuzaliwa kwa Mtume, lakini si kwamba ndio dini, si kwamba ndio ibada, kwamba tunafanya ndio ibada.
Nikuuliza, nauliza tu. Kwa mwezi wa
Ipo sherehe ya kuzaliwa Mtume
kuzaliwa kwake.
tarehe 12 mwezi mfunguo 6, siku ya Jumatatu.
Mnasherehekeanga hiyo siku yake ya kuzaliwa? Basi hivyo hivyo ndivyo pia nasi huwa tunafanya.
Sasa nyinyi mnafanya lakini hamna ushahidi
Ushahidi wa nini?
kwamba kazaliwa tarehe 25. Wapi imeandikwa? Wewe
Nikwambia ile kitu mmekaa chini mkakubaliana, ukiwa wawili watatu na mmeitikiana kwa kitu kimoja, hiyo ndio inakubalikana na wafuasi wenu.
Wakubaliana ni kina nani? Viongozi wa dini
Kuna viongozi wa dini ni kweli wako, wale wa kweli, wale kama zile
wamekubaliana hivyo.
Viongozi wa dini, subiri kidogo.
Unajua sisi
Viongozi wa dini katika Ukristo wanaitwaje? Sisi tunaita shehe, mashehe ama maustadhi. Ninyi kwenu mnawahitaji?
Ukristo ni divided, uko na uongozi tofauti.
Mnaita Kama gani?
Utasikia kuna makasisi ndio tofauti.
Makasisi, Kuna mapasta, wachungaji, si ndio hivyo?
Kuna reverends,
Reverend, mpe huyo 56 Yeremia.
Yani uviongozi wako, lakini sasa Mwenyezi Mungu anasemaje? Ndio mwalimu anataka hapo.
56 Yeremia.
56 Yeremia. Hebu acha tuone Mungu anasemaje. Inasema, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Mungu anasema watu wake wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao, Wachungaji wao
Nani? Wachungaji wao
wamewapoteza.
Mpe Joseph. Wanaopoteza watu wanaitwa nani?
Wachungaji wao.
Wachungaji wanapatikana kanisani, msikitini.
Hakuna mashehe wamepoteza watu wao.
Sijasema mashehe.
Ni swali nauliza.
Utakujibu baadaye, jibu langu kwanza.
Sheikh na Mkristo tofauti ni nini? Sheikh na pastor tofauti iko wapi?
Ampe huyo. Mpe huyo. Nehemia 12:40.
Nehemia 12:40.
Mashehe wanapatikana wapi mashehe?
Nehemia 12:40. Wacha nikitafute hivi.
Nehemia.
Nehemia 12.
Ukitoka Nehemia unaingia Ayubu.
12:40 ndio kwako, niko hapo hapo.
Soma hiyo.
12:40 nasema, ndipo waliposimama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Nani? Wapi? Wamesimama mikutano miwili wanashukuru katika nyumba ya Mungu.
Na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Na mimi Nehemia Mpe maiki. Mashehe wako katika nyumba ya nani?
Ya Mungu.
Mashehe wanapatikana wapi? Ukisikia mashehe wao wanapatikana katika nyumba gani?
Hapo niko na swali.
Ngoja kwanza jibu swali.
Ngoja nikuulize swali.
Ukisikia mashehe wanapatikana katika nyumba gani?
Ndipo hapo niko na swali.
Haya, uliza.
Kuna kitu nataka unielezee hapo. Hii neno mashehe yamaanisha nini?
Mashehe ni viongozi wa dini.
Okay.
Na wewe umekaa Mombasa, nadhani ushasikia shehe huwa anapatikana nyumba gani ya ibada? Shehe.
Ndipo hapo nauliza sasa.
Hebu sema ukweli.
Sina ufahamu wa hiyo neno.
Una ufahamu hilo neno?
Ndio sababu nauliza.
Shehe ni kiongozi wa dini ya Kiislamu, anapatikana msikitini. Tunaambiwa katika Biblia wamesimama mikutano miwili, wanashukuru katika nyumba ya Mungu, Nehemia na nusu ya mashehe pamoja nao. Lakini Yeremia anasema wachungaji wao wanawapoteza watu. Nikakuuliza swali.
Niko na swali moja hapo.
Nikakuuliza swali, wachungaji, ukisikia mchungaji anapatikana kanisani ama msikitini?
Mchungaji anapatikana kanisani.
Kwa hiyo Biblia inasema mchungaji anafanyaje?
Niko na swali. Nitakujibu, lakini kuna swali nataka kuuliza hapo.
Haya.
Sheikh kwa Kiswahili ndio shehe.
Shehe ni shehe.
Ehe.
Kwa Kiswahili ni kiongozi.
Ambapo Kizungu ni sheikh.
Hivyo hivyo shehe. Shehe.
Okay. Uliza swali yako sasa.
Yeremia 56, Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza. Nikakuuliza swali, wachungaji wanapatikana wapi? Msikitini au kanisani?
Wachungaji wanapatikana kanisani.
Kwa hiyo kimaandiko ya Biblia wachungaji wanapoteza kina nani?
Na mimi niko na swali hapo. Mashehe hawapotezi pia? Mashehe hawapotezi?
Mashehe mpoteza watu.
Binadamu ni binadamu, ni yule yule tu.
Hebu ngoja nikuulize kidogo.
Sasa ukikuja pande moja na useme wachungaji wanapoteza kondoo zake, na hii pande nyingine wa mashehe hakuna kondoo pale wanapotezwa.
Kama lipo andiko Mungu amesema mashehe wanapoteza watu, toa.
Hiyo unaona hata bila kusoma kwa Biblia.
Wewe toa ushahidi, unajua hata kama ukaenda mahakamani hakimu atakuuliza
Wewe unasema mashehe wanapoteza watu.
Wanapoteza.
Ushahidi gani kimaandiko? Mimi nitatoa andiko na nitaachiwa mahakamani. Nitatoa andiko, wachungaji wanapoteza watu, nao ushahidi.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Ni ukweli.
Unajua Biblia inasemanga ukweli haifichangi. Na inasema ukweli kabisa, tunao wachungaji wale watapoteza kondoo. Na hivyo ni kweli kabisa. Vile vile hata kama kwenye Korani haijaandikwa, pia mashehe watapoteza.
Very good. Wewe umekaa Kenya, umesikia mahakama ya kazi. Kazi. Ushasikia hiyo?
Hadi kocha.
Kazi court.
Yeah.
Mpe huyo tumuulize Yesu. 5:20, 5:20,
5:25
5:25 Mathayo. Sikiliza hapa.
Mathayo.
Tumuulize Yesu.
Haya, wacha tupeleke mahali pengine.
Yesu anatuambiaje kuhusu kazi court?
Kadhi's Court
Ndio maana tunaambia Yesu alikuwa Muislamu, nyinyi mnakataa. Njooni huku Yesu Muislamu.
5:25 inasema, 25 inasema hivi,
Inasemaje?
inasema patana mshtaki wako upesi,
Patana. Yesu anasema patana na mshtaki wako upesi.
wakati uwapo pamoja naye njiani.
Wakati mnatembea njiani na mshtaki wako, patana naye upesi.
Haraka haraka.
Haraka haraka.
Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi.
Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi.
Naye kadhi akakupeleka kwa askari,
Na kadhi naye akakupeleka kwa askari, ukatupwa shimo la tewa.
ukatupwa gerezani. Imeisha.
Mpe maiki. Umesikia maneno ya Yesu haya?
Naam.
Anasema wewe ukikosana mshtaki wako uende kwa nani?
Inaonekana wakati ule akitoa ile haya alipita kwa mtaa wa
Kwa Waislamu.
Waislamu. Asante.
Joseph anachekesha, Joseph leo amechekesha. Kwa hiyo alipita mtaa wa Waislamu. Hii kali. Abubakari, hata nimuongeze
Baba
3:11 Luka. Nampa zawadi rafiki yangu Joseph.
wala leo mwalimu,
Nampa zawadi.
leo umefika.
Nampatia zawadi. Msomee zawadi yake. Nataka niende nayo nyumbani, niko nayo pale kwenye, nataka nimpe, iko pale kwenye begi langu.
Magharibi ndio imefika mwalimu.
Haya, soma.
Haya,
Nampatia zawadi rafiki yangu Joseph.
Yesu akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Mwenye nini? Mpe Joseph. Mimi nimevaa nini? Nini nimevaa?
Kanzu.
Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na nini?
Asiye nayo.
Wewe unayo kanzu? Nataka nikupe zawadi.
Mimi kanzu situmii ndugu yangu.
Sasa wewe unampinga Yesu.
Simpingi.
Anasema kama huna kanzu kupe nini?
Usaidie kama uko na mbili.
Kwa hiyo nikupe nini?
Uko na mbili? Sawa.
Nikupe.
Nataka amalize hii haya. Nataka amalizie hii haya kidogo tafadhali.
Na nikikupa uivae hapa hapa.
Hii haya amalizie.
Uende nayo nyumbani.
Amalizie kwanza.
Amalizie. Josefu.
Na mwenye vyakula aliye, inasema na mwenye vyakula afanye vivyo hivyo.
Ampe asiyekuwa na chakula.
Imeisha.
Imeisha hiyo. Lazima tukupe kanzu leo Joseph, zawadi hiyo. Uko tayari kupokea kanzu zawadi? Mpya mpya kabisa.
Lakini mimi niko sawa, niko na nguo.
Kwa hiyo yeye akumpe huyo, tumuulize Yesu tena. Mathayo 7:24.
7:24. Kitabu ni cha Mathayo.
7:24 Mathayo.
7:25 mende mende inasema 7:24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Yesu anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu akayafanya.
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Mpe maiki. Anayafanya maneno ya Yesu na kuyashika atakuwa ni mtu mwenye nini?
Mwenye akili.
Yesu kasema asiyekuwa na kanzu apewe nini?
Kanzu ni vazi ambapo kusaidia si lazima usaidie na kanzu.
Ndiyo. Ndiyo, Yesu kasema upewe nini?
Asiye nayo mpe.
Kwa hiyo ni agizo la nani?
Ya Mungu, ya Yesu mwenyewe.
Sio kwamba wewe uombe mimi nikupe tu upokee. Yaani asiyekuwa na kanzu, wewe umesema huna.
Tukiwa watano utapea wangapi na uko na moja?
Amesema asiyekuwa na kanzu, kama una mbili, toa moja. Mimi nina mbili, nataka nikupe rafiki yangu moja, uondoke nayo leo nenda nyumbani. Tena uivae hapa hapa. Mpe.
Hapo itabidi ni kidogo.
Ufikirie.
Nifikirie.
Mpe huyo 26 hapo hapo.
Mwalimu leo Joseph
Joseph leo amefurahisha sana.
Wallahi yake kali sana. 26 inasema
Na kila sikiaye
na kila asikiaye hayo maneno yangu
na kila sikiaye haya maneno yangu mimi Yesu anakataa kuchukua kanzu,
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Mpe maiki. Joseph, unaondoka hapo utakuwa wewe ni kama unakataa kanzu.
Inasemekana akatae, sikiza kwanza, akatae maneno yangu pale hakuna kanzu. Juu maneno yake ni mengi sana.
Katika hayo mengi amesema
Yao mengi yote ukiyakataa,
upewe nini? Wewe umekataa nini?
subiri kwanza, nisubiri. Ukikataa maneno ya Yesu juu ni mafunzo mengi sana, hapo ndio anasema utaadhibiwa kivile kulingana na maandiko haya
Katika haya mafundisho Yesu mengi amesema upewe nini?
kama hauna.
Sasa wewe huna.
Si ndio nakwambia kama hauna, inamaanisha hauna nguo yoyote wewe.
Wewe
Unataka kusaidia.
Mwalimu umpatie nasaha, manake magharibi imefika, kuna kukusanya vyombo inshallah, mpatie nasaha.
Sasa kwa hiyo Bwana Joseph, karibu sana, tumefurahi. Wewe ni mwalimu mzuri, onyesha ni msomi. Na nimefurahi sana katika maneno uliyozungumza kuhusu Krismasi, nimepata kidogo elimu hapo katika wewe, nimepata elimu kidogo kuhusu Krismasi na mengi mazuri kutoka kwako nimeyapata, nitayafanyia kazi.
Sawa sawa,
Na wewe pia haya ninakuambia yafanyie kazi.
Nimeshukuru. Mimi vile sijasoma Qurani, kama ningesoma Qurani ningekuwa na mambo ya kukwambia mengi, lakini sijasoma.
Kakae ufikirie.
Sasa sina kitu naweza sema kwa Qurani.
Tunakupa neno moja tu kwamba jitahidi sana uwe Muislamu, kwa sababu Yesu alikuwa Muislamu. Jitahidi sana uingie katika Uislamu.
Kuna wakati mgumu.
Mwalimu, mimi kuna hii zawadi yetu nataka tumpatie kitabu kimoja.
Naam. Naam. Mpatie akasome.
Ende akasome, angalau atapata mambo fulani pale ndani yatakayomsaidia.
Chukua.
Unajua kama hajatumia Qur'ani, lakini hapa vile tumeweka nakala ya Qur'ani ndani, basi itamsaidia.
Na Biblia. Vitabu nakupa free of charge, chukua usome, ukimaliza mpatie mwingine.
Hivi vitabu vinauzwa 300 kimoja.
Lakini tunakupa wewe free.
Lakini kwako wewe tunakupa bure, uende ukapate faida ndani. Pata kusoma kabisa, ili usaidike.
Kwa hiyo inshallah, kwa muda huu, kwa sababu ni muda wa magharibi, tutafunga mhadhara na leo ni siku yetu ya mwisho hapa. Kesho tutakuwa hapa, tunaenda maeneo mengine tumehitajika, maeneo ya Maeneo ya Mikindani, Mungu akipenda.
Tunahama. Tumeitwa mbali kidogo.
Kuna maeneo matatu, kuna Mikindani na kuna sehemu za Samburu. Tumeitwa Samburu na Mikindani na Taru. Mikindani, Samburu na Taru. Hiyo barabara kwenda Nairobi tunaambiwa tufikishe ujumbe. Kwa hiyo inshallah, tuna wageni ndugu zangu Waislamu, kama kuna jambo tumewakosea naomba samahani, sisi ni binadamu. Kama ndugu zetu wa Kikristo pia tumeona tumewakosea, tusameheni, sisi binadamu, ni mafundisho. Kama kuna jambo limekukwaza basi tuomba utusamehe, na kama kuna ukweli umeuona basi inatakikana upate ukweli, na nafasi ya kusilimu ipo. Wewe unaweza kusilimishwa na Muislamu yeyote, rafiki yako ambaye uko naye, ama unaweza kuja msikitini hapo ukamuona shekhe, mwambie shehe, nataka kusilimu niingie katika Uislamu, sababu Uislamu ndio dini ya mitume na manabii. Usipokuwa wewe Muislamu utapata hasara. Kwa hiyo hayo ndio nasaha yangu kwa siku ya leo. Ustadh Abubakari, unaweza kumalizia.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.